Waman arada katika lile vazi tunalovaa kila siku. Msemaji mmoja anasema itafika muda watu wanakwenda kukutana na Mola wao, waliweka akiba mfano wa dunia na akhera. Anasema ni mfano wa mtu mwenye nguo mbili, moja akivaa anaambiwa upo smart, umependeza, basi anaivaa kila siku nguo hiyo. Ikitoboka sehemu anakwenda kwenye ile nguo iliyokuwa kabatini, anaikata kipande ile nguo pap, anakuja anabandika kwenye nguo yake anayovaa, anaambiwa inapendeza. Anakwenda siku nyingine anakata kipande, mpaka tahamaki, akistuka hii nguo imeshaoza sasa, vitambaa vizima katika hii nguo ndo vimekuwa vile vya viraka kuliko ile nguo yenyewe. Asema ngoja niende kabatini nikachukue nguo ile nivae. Akifika ile anaikuta ina matobo matupu, kaikatakata kwa ajili ya kuzibia ile iliyooza. Kwa hivyo kule hakuti nguo tena. Ndio mfano wa maisha yetu ya dunia na akhera. Unaishi duniani, dunia ni mzuri, unadhulumu upate gari, unadhulumu upate nyumba, unachukua mke wa mtu, umefanya hili, riba wewe na kila kitu wewe. Halafu ukifika akhera usema ya Rab, mimi si niliswali, mimi si nilifunga, mimi si nilikwenda haji, mimi si nilitoa zaka. Anaambiwa ile zaka yenyewe si ndio uliikata kipande ukazibia pale uliposengenya. Kwa hivyo zaka ishakuwa haipo. Ile haji yako si ndio ulikata kipande ukazibia pale ulipozini. Kwa hivyo itafika muda anasema mali nurakibuhu wala lilladhi albasna labisna, hatuna nguo ile ambayo tulioivaa inakuwa imeshaoza ambayo ndo dunia, na wala ile ambayo tulioiweka kama akiba nayo tunakwenda kule hatuikuti, tunakuwa ni sof alyadain, tunakwenda tukiwa zero. Ndo maisha yetu haya ya dunia. Ad-dunya awwaluhu bukaun wa awsatuhu anaun wa akhiruhu fanaun thumma ila aljannati aw an-nar, thumma ila aljannati aw an-nar. Dunia mwanzo wake ni kilio. Ukizaliwa kwanza utapiga ukelele, watu wanasema yupo hai huyo, wengine watasema mchumba wangu huyo, wengine watasema somo yangu huyo, anatoa jina mtoto si wake. Kisha katikati hapa tutaishi kwa shida, kero, kama Allah anavyosema laqad khalaqna al-insana fi kabadin, tumemuumba mwanadamu kwa misukosuko, lazima apitie misukosuko mingi, ndio mwanadamu kaumbwa hivyo. Lakini mwisho ni fanaa, utakuwa haupo katika ulimwengu huu, unabakia kuwa ni simulizi tu. Watu wanasimulia alikuwa nani Jongo, siku moja alikuwa anatupa habari za umauti mpaka tukajikuta tunalia katika nyoyo zetu. Historia hayupo tena. Sema alikuwa akishika maiki kwa hakika tunastafidi kiasi chake, ilikuwa alhamdulillah. Basi siku moja tulikuwa na fulani, inabaki ni story, hayupo tena. Na wala hakuna ambaye atasitisha mambo yake kwa sababu wewe umekufa. Hayupo. Kila mmoja atafanya mambo yake. Kila mmoja akitoka msibani na hivi anaendelea kufanya mambo yake, wala mambo ya watu hayatasimama kwa sababu wewe umekufa. Watu wataendelea kufanya wanayoyafanya. Ndugu zangu, kifo kinatuhusu sote, mimi na wewe. Sasa hawa waliokufa iwe kwetu ndiyo somo kwamba na sisi tunakwenda katika huo uendaji tunaokwenda, tunakwenda katika hali hiyo. Kanu kama kuntum wasatakunun mithlahum, wao walikuwa mfano wa nyinyi mnatembea, na nyinyi mtakuwa kama wao kwenye makaburi kule. Wao wale walikuwa kama sisi, wanapanga mipango mingi mingi sana, kesho nitakwenda sehemu fulani na korosho zangu magalani, sijui mwingine nina hivi, mwingine nina hivi, wengine korosho hizo hizo ndo zinazowaua. Ameuza mtu korosho zake akaweka stakabadhi huko galani na hivi na hivi kwenye chama cha ushirika, fedha haijatoka, pressure ni kafariki. Alikuwa na mipango mingi kwa korosho hizo hizo, lakini ndizo zilizosababisha kuondoka kwa uhai wake. Ndugu zangu, kufa tukumbuke sana kufa, kama Mtume alivyosema, akthiru dhikra hadhimi ladhat, fanyeni wingi sana wa kukumbushana kikata ladha. Kikata ladha ni nini? Almaut. Hiki kifo ndio kinachoitwa kikata ladha, ndio kikata ladha hiki. Watu walikuwa wanalia sana. Umar ibn al-Khattab siku moja akakaa juu ya kabri analia. Siku nyingine kaonekana kakaa hivi akacheka sana. Umari, Vipi, mbona unafanya mambo mawili wakati mmoja? Umecheka unalia, imekuwaje? Umepatwa nini? Akasema, nimelia kwa sababu nimekumbuka namna gani tulikuwa tunawazika mabinti zetu. Kabla ya kusilimu kwangu tulikuwa tunazika sisi mabinti wakiwa hai kwa kuogopea aibu na fedheha. Kilichokuchekesha nini? Akasema, kilichonichekesha, kuna siku moja mimi nilikuwa natoka safari na nimembeba Mungu wangu watende. Sasa safari ndefu, njaa imenishika, yule Mungu nikamkata mkono mmoja, tengezwa kwa tende, nikala. Nimesogea mbele kidogo, nikamkata mkono mwingine, njaa inaniuma, nikala. Basi kusogea kidogo nikamkata kichwa, nikala. Mwisho wa siku ikawa nimemla Mungu wangu wote. Basi ndo nacheka kiasi gani nilikuwa mjinga mimi kiasi hiko, nimekula mpaka Mungu wangu tende. Kama yanafurahisha hivi, lakini watu wameishi katika hayo maisha. Mungu wake tende, mwingine Mungu wake sanamu, kalichonga mwenyewe, na likiharibika anachonga Mungu mwingine. Sijui muda ule yeye anamtengeneza Mungu, yeye anaishi kwa kudra za nani sijui, lakini ndo alimradi dunia ina mambo kad madha la tudhkar. Wasemaji wa mambo wanasema mambo mengine huwa yamepita, basi hata kuyakumbuka muda mwingine inakuwa tabu kidogo, hayakumbukwi kwa sababu ni mengi yaliyopita. Ndugu zangu, almaut, almaut liya'lama al-insana anna almauta masra'uhu, mwanadamu atambue kwamba umauti ndo adui yake mkubwa, ndo atambue ndo adui yake hiyo. Waturaba madja'uhu wadudatu anisuhu walmunkar wannakiru jalisuhu. Sikiza maneno hayo, liya'lama al-insana anna al-mauta masra'uhu waddudatu anisu watturaba madja'uhu waddudatu anisuhu walmunkar wannakiru jalisuhu. Mwanadamu atambue kwamba mauti ndo adui yake, tandiko lake ni mchanga. Siku ya siku utawekwa kwenye mwanandani, watasema lete dongo, wanaweka dongo, wanakuweka kichwani kidogo, lete lengine, wanakuweka kwenye magoti hapa ili miguu isivinde kwa mbele kidogo, lete lengine, wanakuwekea nyuma huku usirudi nyuma, ukae ubanwe vizuri pale, usiyumbe yumbe, usipate nafasi ya kuyumba yumba, umewekwa pale. Wadudatu anisuhu, na wadudu watakaoula mwili wako funza wale, ndo kiliwazo chako ukiwa kabrini, huna mwingine. Walmunkar wannakiru jalisuhu, na munkar na annakir ndo atakaokuja kukukalisha wakuulize maswali: nani mola wako? Nani mtume wako? Nani imamu wako? Nani kibla chako? Nini kibla chako wewe? Kama ulikuwa huvitumii hapa duniani, pamoja na kuvijua kitabu chako ni mushafu Qur'ani, wewe kule hakujibiki. Yani wewe ulikuwa hutumii mambo yako kwa Qur'ani, huelekei kibla kwa kuswali, huwezi kusema kwamba kibla changu mimi ilikuwa ni Kaaba, huwezi, pamoja na kuwa unajua kwamba kibla ni Kaaba. Na ndiyo maana siku ya Kiyama watu wakifufuliwa, Allah atakuwa kama anawacheza shele waja wake waliofanya vibaya duniani. Anawaambia njooni basi, hamjanisujudia kule duniani, nisujudieni leo. Wayudauna ila sujud, wataitwa njooni basi mnisujudie leo. Fala yastati'un, Qur'an inasema hawataweza kusujudu. Si walikuwa wanajua kwamba watu wanaoenda msikitini wanasujudu na wanarukuu? Siku ya Kiyama wataitwa mbele ya Allah, wataambiwa haya, njooni msujudu. Fala yastati'un, sio fala yuridun, kwamba hawataki, watataka hasa, lakini fala yastati'un, hawataweza kule kusujudu kwenyewe. Miguu haitakunja tena, viuno havitaweza tena kuinama, na mikono haitaweza kwenda. Fala yastati'un. Na ndivyo hivyo hivyo kabrini, utatamani useme kwamba mimi kiongozi wangu ni Muhammad, ndio mtume wangu, kibla changu ni Kaaba, Mola wangu ni Allah. Lakini kwa kuwa mwenendo wako duniani haukuwa hivyo, hutaweza kutamka, utasema la adri, sijui.
Alafu watakutandika na nyundo moja takatifu sana, watakwambia mata laita wa madaraita, wewe umeishi duniani hakuna ulichokisoma wala ulichokijua, mpumbavu mmoja. Sayudhribunaka bimitraqatin law dhuribat biha aljabal lasara turaba, watakupiga kwa nyundo, lau ingepigwa jabali unalolijua wewe basi lingegeuka kuwa ni mchanga, sio changalawe, lingekuwa ni mchanga. Kule kule kwa rada kule Mji Mwema kule, basi hilo nyundo likipigwa pale pap, unatoka mchanga wewe kwenda kupiga plasta tu nyumba yako, ndio unapigwa na wewe. Thumma taudu mithla ma kunta, kisha utarudi tena utakuwa mzima vile vile. Sayudhribunaka thaniyan wa thalithan, unarudi tena mzima, unapigwa tena ili adhabu iendelee. Kila ukipigwa unazama mpaka ardhi ya saba, alafu unatimbika timbika, unarudi tena. Ukirudi unakuwa tena mzima vile vile, unapigwa tena. Shughuli ndio hiyo, kuadhibiwa tu. Muqaddimatul adhab, hadha muqaddimatul adhab, ni vitangulizi vya adhabu. Adhabu kamili ipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe kuhusiana na umauti fahman yaqina, katika ufahamu wa yaqini ndani ya nyoyo zetu, na atupe mabadiliko yaliyokuwa kweli ndani ya nyoyo zetu kwa kuyatenda yale ambayo itakuwa ni maandalizi ya maisha yetu ya baada ya kifo chetu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allahumma ighfir mautana wa mautal muslimin. Allahumma ighfir mautana wa mautal muslimin. Allahumma ighfir mautana wa mautal muslimin. Allahumma ighfir ajdadina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa ikhwanina wa akhwatina wa ahwalina wa khalatina wa a'mamina wa ammatina wa abna'ana wa banatina wa dhurriyyatana birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Allahumma qarribna ilayka wa jannibna min ash-shaytan. Allahumma arzuqna qabla al-maut tawba wa inda al-maut shahada wa ba'da al-maut jannatan wa na'iman wa mulkan kabira. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab al-qabr wa adhab ad-dayn warzuqna an-nadhrata ila wajhika al-karim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wa as'ada Allahu awqatakum bil khair.